Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, msanii kutokea lebo WCB Wasafi Rayvanny ameaga rasmi kuondoka katika lebo hiyo WCB Wasafi. Hapo mwanzo zilikuwa ni tetesi tu na fununu, lakini leo Rayvanny mwenyewe ameweza kufunguka na amesema kuwa muda wa kuondoka sasa umefika. Ameweza kuwashukuru watu wengi ambao wamewezesha yeye kufika pale, lakini hasa hasa ameweza kumshukuru Diamond platnumz. Sasa sikiliza wewe mwenyewe umsikie Rayvanny wakati anaaga wenzake wa WCB Wasafi. Tuende tukamsikilize.
Wow. Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards. Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMAs, Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family Wasafi, lakini pia my brother Diamond platnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu. My brother Diamond platnumz, heshima yangu kwako haitoka haifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, Diamond platnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu machache ni hayo tu. Naitwa Rayvanny, Vanny Boy, Chui, Next Level President.
E bwana, ni huzuni na simanzi, lakini ndio hivyo tena, mtoto ameshakuwa, Rayvanny ameshakuwa, sasa ni muda rasmi wa kuondoka Wasafi. Kama alivyosema kwamba anaondoka, lakini lengo kubwa ni kuweza kuiheshimisha familia. Mtoto anavyoondoka nyumbani, lengo kubwa ni kuweza kuondoka nyumbani ili aiheshimishe familia, naye anaondoka WCB Wasafi, lakini lengo kubwa ni kuiheshimisha WCB Wasafi. Mimi nimependa kitu kimoja ambacho Rayvanny amefanya, ameonyesha heshima hali ya juu. Amewashukuru viongozi wote waliomfanya kuwa Rayvanny, lakini pia amemshukuru vizuri sana Diamond platnumz, ameonyesha nidhamu ya hali ya juu. Sijajua wewe mdau wa habari umeonaje? Hebu niandikia maoni yako hapo chini. Unaonaje Rayvanny alivyoondoka Wasafi na kutengeneza hii video nzuri tu na maneno mazuri ya kuweza kuwaaga viongozi pamoja na Diamond platnumz? Niandikia maoni yako chini. Ni wewe unaona vipi au umechukuliaje hili swala la Rayvanny kuweza kuondoka WCB Wasafi? Bwana, hii hapa ni Zaro Media. That's all about and I'm done. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.